Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Februari mnakwenda kutimua vumbi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwenye makundi. Nyinyi kama Yanga WhatsApp Supporters makao makuu, mmejipangaje kuweza kuhakikisha kwenye mechi za nyumbani hapa mnakwenda kuanikiza wachezaji wenu kuweza kucheza vizuri hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri?
Kiufupi tu kuhusu Yanga WhatsApp Supporters makao makuu, sisi siku zote tumekuwa pamoja na timu. Unajua kuna mambo mengi tunayafanya ni magumu mno, na mambo yetu mengine kuona namna gani timu itapata matokeo siwezi kuyaweka wazi. Lakini pia kuhusu swala la hamasa kwenye timu yetu, sisi nadhani ushafika hadi ofisini kwetu. Tunazo rasilimali za kufanya tukatoe hamasa kwenye timu. Kwa hiyo tunaweka mambo tu vizuri. Nadhani tutakuwa na jambo kubwa sana ambalo litakuwa ni njia na fursa zaidi kwenye timu nyingine, kwa sababu ukiangalia Tanzania sasa hivi mpira wa Tanzania umebadilika sana, mashabiki wanajitokeza, ila kuna kitu ambacho bado hakijawa na ladha ya kuleta mpira kwa mashabiki. Unakuta watu wakiingia uwanjani wana relax tu, wanakaa, wanapiga story, utakuta inafungwa goli ndo unakuta wanashangilia. Kwa hiyo sisi kama tawi tuna focus zetu kubwa sana kuona namna gani tunatoka huku, kama mpira ulivyobadilika basi na sisi tulete chachu kwamba hata mkifika uwanjani mnakuwa ni sehemu ya vivutio vya watu wengine na wao kuhamasika. Tunatamani siku moja kuona tunaingia uwanjani kwamba hata mtu yote anayekuja taifa awe anaogopa, kuanzia kwenye ligi kuu mpaka kwenye timu za kimataifa. Kwa hiyo tuna mambo ambayo binafsi ni makubwa zaidi ambayo yanakuja mbeleni kwetu, kwa sababu kuna vitu ni vikubwa ambavyo vingine hatuna uwezo navyo yani.
Sasa tunaona kwa jinsi ambavyo wanatazama performance ya wachezaji wenu, tumeona dirisha dogo kuna ingizo jipya ambazo mmewaingiza kwenye kikosi chenu. Mnatarajia kipi katika mashindano ya kimataifa kwa usajili ambao mmeufanya?
Kwa baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo, yani kiufupi ni wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu, lakini uvumilivu wetu tuliokuwa nao ndio utatufanya pia nao waweze kuisaidia timu. Tunapaswa kuendelea kuwavumilia na kuwapa ushirikiano, lakini kwa kupitia mwalimu wetu Profesa Nabi, na hakika kabisa kwamba wataenda kuisaidia klabu, kwa sababu kila mchezaji aliyesajiliwa alisajiliwa kwa malengo na kwa sababu. Sasa hakuna mchezaji tu kwamba amesajiliwa ili mradi kujaza orodha ya wachezaji, hapana. Kila mmoja amesajiliwa kwa sababu nafasi yake imeonekana kwamba huyu tunamhitaji, atakaa sehemu hii na mwisho wa siku ataenda kufanya kile ambacho kinachostahiki kufanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kwenye kombe la shirikisho, wale wachezaji waliosajiliwa basi kila mmoja, kila mwana Yanga na mpenda mpira wa miguu ataweza kupata kile ambacho tulikitarajia kutoka kwao kwa hao wachezaji.
Sasa juzi kati tuliona afisa habari wenu Ally Kamwe aliweza kuzungumza kusema kwamba ligi yetu imechukua nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora. Ni chachu mojawapo Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wake kwamba ndio imepelekea kuweza kushika nafasi ya 5. We kama mwenyekiti wa Yanga WhatsApp Supporters makao makuu na pia kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga, je, ni kweli nyie Yanga ndio mmefanikisha kwamba ligi yetu kuwa namba 5 barani Afrika?
Na nipende tu kusema kwamba alichokisema msemaji wetu wa klabu ya Yanga naungana naye kwa 100%. Ni vitu ambavyo viko wazi. Unajua nilikuwa naona baadhi pia wachambuzi walikuwa wanasema hiki kitu sio sahihi, sio nini, ni watu tu wamejiamulia, lakini ukweli ni kwamba muda mwingine hata kile kidogo unachopewa basi inabidi ujishukuru na ujipongeze. Swala la timu ya Yanga kuwa sehemu ya kuonekana kwamba ligi ya Tanzania imekuwa namba 5 ni ukweli ulioko wazi, sababu hata kocha namba 1 Afrika ambaye alikuwa anaifundisha Al Ahly, huyu nani huyu Msauzi Afrika huyu, alisema yeye mwenyewe kwamba bwana, tukio alilofanya Yanga anatamani lifanyike Afrika nzima. Mfano tulivyochukua ubingwa, nadhani uliona lile vibe lake ambalo halijawahi kufanyika tangu uhuru, hakujawahi kufanyika tukio kama lile. Dunia nzima ilishuhudia ile jambo. Lakini pia jambo mbali na hilo, klabu ya Yanga iliweza kutoka hapa Tanzania na kwenda Sudani, kwenda Tunisia, tukatoka na ushindi kwenye ardhi ya watu, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka mingi. Yaani nyumbani kwetu tulinyong'onyea, lakini tukaenda kupata furaha ugenini. Lakini pia kitu kingine, Ukitazama zaidi ligi kuu ya Tanzania, hata takwimu za TFF, ukitazama zaidi mashabiki wengi ambao wanaongoza kwa kuingia viwanjani ni mashabiki wa Yanga. Na wale watu wanachoangalia ni aina ya watu ambao wanafuatilia hiyo ligi. Lakini pia kitu kingine ni ligi yetu pia kufuatiliwa. Na ligi ya Tanzania inafuatiliwa kwa sababu ya Yanga. Unajua mpinzani wetu yuko nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Kuna vitu walikuwa wanavifanya. Lakini ukija kwenye ligi kuu, anayeongoza ligi kuu ni nani? Ni Yanga. Kwa hiyo hata hao wanaofuatilia wenyewe wanajiuliza why? Kwa nini huyu ambaye tunaambiwa anafanya vizuri yuko nafasi ya pili, lakini huyu ambaye tunaambiwa hafanyi vizuri yuko nafasi ya kwanza? Kwa hiyo ukiangalia huu uwiano humu ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanya Yanga asababishe mafanikio ya ligi kuu ya Tanzania kuonekana kwamba iko juu. Na mbali na hilo pia, kifuatilia zaidi timu ambayo inakuwa na watu wengi na ambao wanafanya timu ligi kuu ya Tanzania inafuatiliwa zaidi ni klabu ya Yanga.
Kwa nini isiwe watani wenu Simba? Tumeona wameweza kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa kwenye miaka hivi karibuni.
Nimekupa tu takwimu brother. Hata TFF wenyewe takwimu zao wakizitoaga, mashabiki wanaoongoza kwa kwenda viwanjani ni mashabiki wa Yanga. Ukifuatilia matukio mengi yanayofanyika nchi hii ya Tanzania ni matukio ya Yanga. Ushanielewa vizuri? Nimekupa tu ile tukio tu la kwenda kupokea ubingwa airport, halijawahi kufanyika tangu uhuru wa nchi hii ya Tanzania, halijawahi kufanyika. Ushanielewa vizuri? Lakini pia nimekupa tukio tena lingine, wakati watu wamenyong'onyea, tumeenda Tunisia, tumerudi na nini? Na ushindi. Kwa hiyo lazima watu wakae chini watafakari, why, kuna nini? Ushanielewa? Kwa hiyo yale matukio yanayofanyika ndio aliyoifanya na watu wengine waweze kufuatilia kwamba Tanzania kuna kitu fulani kinachofanyika. Ukifuatilia lazima utakutana na Yanga. Yanga ndio wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo utakavyoangalia tu hata kwenye ule msimamo unakutana na jina la Yanga.
Sawa sawa, unalipi sasa kwa kumalizia kuwaambia wadau wanaokutazama saizi hususan wadau na wapenzi wa klabu ya Yanga?
Kiufupi tu kwa sasa tuko kwenye mapumziko ya ligi kuu. Tunaelekea kwenye kombe la shirikisho. Tarehe 12 tuna mechi ya kombe la shirikisho. Kikubwa zaidi ni waambie tu wana Yanga wenzangu, tuendelee kushikamana kwa pamoja, tushirikiane, tuonyeshe upendo na tusaidie timu yetu kwa mbinu zetu ambazo tunazozijua sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwenda msikitini aende, kwenda kanisani aende, anayefanya mambo yake atunguli afanye, kila anayeona anafanya chochote anachowaza yeye kwa ajili ya Yanga ipate matokeo basi yeye afanye. Lakini mwisho wa siku sisi wote tunabaki kwa wana Yanga na tuendeleze kupendana.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana kaka, karibuni sana.
Asante. Naam, huyu ni alikuwa mwenyekiti wa Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Atuweza kuzungumza naye hapa mambo mengi kuhusiana na kikosi chake au kuhusiana na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans kuanzia kwenye ligi ya NBC, lakini hata katika mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi. Na imani umepata mambo mengi kutoka kwake. Nikusihi pia endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Pima Keyboard Dancer Ball Control. Nyuma kamera ni Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri na waweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Wanaotupa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Haya ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote hususan mapambo maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Zara mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel. Lakini katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Mali Asili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya ni Big Shangwe. Asante, endelea kuenjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.